Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Ezra's Kenyan Media, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Edwin Sifuna amepata ushindi kutoka mahakama ya vyama katika taifa letu la Kenya. Kumbuka kwamba mwaka huu chama cha ODM kiliweza kumtimua Sifuna kutoka kwa wadhifa wake wa katibu mkuu wa chama, lakini Sifuna akaenda akawasilisha kesi mahakamani akapata conservatory order kwamba asiondolewe madarakani. Leo baada ya ile kesi kusikilizwa yenye Sifuna alikuwa amewasilisha akieleza ni kwa nini asiondolewe madarakani na akina Oburu Odinga, leo mahakama ya vyama imeweza kuamua na imetoa uamuzi kwamba ODM walikiuka na kuvunja haki za Sifuna kwa kutomsikiliza kwanza kabla ya kumuondoa madarakani kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Kwa hivyo, yani mahakama inasema kwamba ODM ilikuwa inapaswa kumsikiliza Sifuna kwanza kabla ya kumpea suspension kutoka kwa chama. Ni haki gani hizi ambazo ziliweza kufunjwa za Sifuna? Na ni akina nani ambao walivunja? Ni akina Oburu, Gladys Wanga, kina Junet Mohamed na wengine. Walivunja gani hizi haki za Sifuna? Kutosikilizwa, fair hearing. Mnaona hata Rigathi Gachagua ilipatikana kwamba hakusikilizwa vizuri kwenye bunge la Seneti. The same thing has happened here. Na huu ni ushindi wa Sifuna. Lakini vile vile mahakama iliamuru kwamba ODM ianzishe mchakato wa nidhamu kwake Sifuna. Nidhamu ni gani? Kumtaka Sifuna aandike barua ya kuomba msamaha, kutaka Sifuna aweze kufika mbele ya kamati ya nidhamu akiwa na mawakili wake ajitetee. Na mimi sifikiri na sioni iwapo Sifuna atafanya hilo. Sifuna afanye hilo? Ngumu. Hawezi. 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 Kumbuka kwamba ODM ilikuwa imewasilisha kesi wakitaka ile kesi ya Sifuna ambayo alikuwa amewasilisha akisema kwamba aliondolewa madarakani kama Secretary General wa chama cha ODM kwa njia ambazo hazikufuata katiba, kwamba ile kesi ifutwe. ODM walisema kwamba ile kesi ifutwe, lakini leo mahakama imetupilia mbali kesi ya ODM wakisema kwamba hawawezi wakafutilia kesi ya Sifuna mbali kwa sababu Sifuna aliondolewa madarakani kama hakuwa amepewa nafasi ya kujieleza au kabla ya kupewa nafasi ya kujieleza. Sasa ushindi huu wa Sifuna mbona ameweza kuupata? Number one ni kwa sababu ODM iliweza kukiuka katiba yake. Katiba gani? Walidai kwamba mawakili wa Sifuna walidai kwamba NEC ya chama cha ODM mnamo tarehe 11 mwezi wa pili ilimtoa Sifuna madarakani kabla ya kumpea nafasi ya kujieleza, iliyovunja article 74 ya katiba ya chama cha ODM ya ambayo inasema kwamba ni lazima Sifuna angepewa Fair Administrative Action Act, ukipenda fair hearing. Na nielewa mtazamaji wangu. Sasa hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha, ukipenda, hii inamaanisha nini? Baada ya mahakama kusema kwamba Sifuna aliondolewa madarakani kwa njia ambazo hazikufuata katiba kwa sababu walivunja haki zake za kusikilizwa. Hii inamaanisha kwamba Sifuna Bado anazidi kubaki kama SG wa chama cha ODM. Na ili ODM iweze kumuondoa madarakani lazima wafuate njia ambazo zinahitajika, kama vile kumsikiliza kwanza. Namba 2, hii inamaanisha kwamba Sifuna amepewa muda wa kupanga vita vyake dhidi ya mrengo wa Linda Ground yake Oburu Odinga. Kivipi? Sifuna anaendelea ama anaendelesha mikutano na wananchi, mikutano ya Linda Mwananchi. Wiki ijayo watakuwa Kisii na Nyamira. Hii inamaanisha nini? Bado atakuwa kama SG wa chama, hakuna penye atakuwa ameenda. Hii inamaanisha kwamba ODM tena wamerushiwa handball, waanzishe mchakato upya wa kumuondoa Sifuna na utalipuka. Mnaona jinsi ambavyo walimuondoa Sifuna Februari ikalipuka. The same thing is going to happen because sasa ODM imerushiwa mpira. Wakimuondoa tena Sifuna kabla ya kumsikiliza tena italipuka. Sifuna will be more popular. Na nielewa mtazamaji wangu. Kwa hivyo Sifuna yuko na muda wa kupanga mikutano yake. Kwa ODM hii inamaanisha nini? Inamaanisha watarudi kwenye idara ya nidhamu ili kuanzisha mchakato wa kumwadhibu Sifuna iwapo Sifuna ataitikia wito. Kumbuka kwamba Sifuna alikuwa amewasilisha kesi akitaka kwamba asiitwe kwenye kamati ya nidhamu, lakini mahakama imedirect kwamba Sifuna aende kwenye kamati ya nidhamu ya chama. Sasa hii inamaanisha nini, mtazamaji wangu? Chama cha ODM wameweza kumshtaki kwenye kamati ya nidhamu ya chama cha ODM kwa kile ambacho wanasema kwamba Sifuna aliweza kuvunjisha siri za chama cha ODM kama vile agreements kati ya ODM na serikali. Vile vile ODM inasema kwamba Sifuna aliweza kukaidi msimamo wa chama kumuunga William Ruto mkono. Huu ni ushindi kwa Sifuna kwa sababu ameweza kupatikana kwamba aliondolewa madarakani kwa njia ambazo hazikufuata katiba, kumaanisha kwamba ODM sasa imerejeshwa upya, waende kuanzisha upya iwapo wanataka kumuondoa Sifuna. Sasa wameagizwa wamuite Sifuna kuelekea kwa kamati, wamsikilize ni kwa nini Sifuna yuko na maoni tofauti na maoni ambayo Oburu ako nayo ya kuunga William Ruto mkono. Sifuna alisema kwamba hawawezi wakaunga William Ruto mkono kabla hajaweza kutimiza 10 point agenda. Na Sifuna amekuwa akisema kwamba hawawezi wakaunga ama hawezi akaunga William Ruto mkono kwa sababu William Ruto serikali yake hakuna kitu ambacho wameweza kuwafanyia Wakenya. Kwa hivyo anafikiri kwamba au wanafikiri kwamba wanamwadhibu Sifuna, they are making Sifuna more popular because they removed Sifuna from the position of SG kabla ya kumsikiliza. Bado Sifuna atazidi kukaa popular na bado Sifuna ataendelea kusalia kama SG wa chama cha ODM. Let me tell you, the moment they will chase him away again, it is going to explode. Ataenda kujulikana tena zaidi. Na hii ni raha ya William Ruto kipindi ambapo ODM imeweza kugawanyika.
Kumbuka kwamba walimfukuza Sifuna kwa kusema kwamba Sifuna yuko na maoni tofauti na yale ambayo viongozi wa ODM kama vile Gladys Wanga, Oburu Odinga wako nayo. Lakini ODM wamekuwa wakisema kwamba kipindi ambapo wako na migawanyiko miwili ndani ya chama cha ODM, basi unapata kwamba hata bargaining power yao inashuka. Hichi kiherehere cha kina Oburu Odinga, hichi kiherehere cha kina Gladys Wanga, cha kina Junet Mohamed kitashuka tu. Walikimbilia kumwondoa Sifuna bila kufuata njia mwafaka. Wazo lako ni lipi?